Kwa baba. Nitaeleza kwa nini inakuwa hivi. Ndio maana wakati mwingine anapooa mume, wewe unakasirika, kifua kinakuwa kamoto, na mara nyingi sana unasikia wanawake akikasirika, naona kama pressure, sijisikii, maana yale matamanio yake yako hapa, yale yanamkereketa, yale matamanio yake, maumbile yake, jambo lake liko hapa. Akipende kitambaa akashakiweka hapa, ampende mtoto yuko hapa. Sasa ndio maana mwanamke akimpenda Mungu, wallahi yuko hapa kweli, yuko hapa kweli, lakini kwa yeye hachelewi kutoka, kwa sababu hapa ndo panapo hayo hayo mambo ya matamanio hapo hapo. Ndo mara utamkuta wakati mwingine mtu darasani, mara ikipigwa rusha roho unamuona kashavua hijabu, unamuona sijitambui, sijiwezi, pakwenda sipajui. Unashangaa huyu si ndo alikuwa darasani? Matamanio akakiona akakiweka hapa, akikiona kiatu basi kisha kitia rohoni, kiatu kile nitacheza upato mpaka nikichukue kile, maana kashakiweka hapa. Na wallahi atafanya kila mbinu, akiwa hawezekani anasema japo mwanamme we nikimpata akinipa gharama ile tutakwenda kuzini, mradi nikipata kiatu kile. Na kweli mpaka akitia inayoonekana nacho fashion yuko. Azma ya mwanamke kali sana, lakini inafifia mara moja. Ndio maana hata wanasiasa wanakupendeni nyie sana. Ukiazimia nitampigia kura fulani, anajua kura ya mwanamke haikosi, lakini mwanamke awe anafuatiliwa. Ndio maana kila wakati wanakufuatilia nyie kuliko wanaume. Kila wakati, maana mkibadilika mara mnabadilika mara moja. Mnaweza mkasema nitamtilia yule yule. Sasa akitokezea mwanamke wenzio akikwambia, ah babu we, maana mie nishapewa shilingi 2000, shilingi na mpa wa kanga, mtilie fulani we, na zako hizi hapa na wewe chukua. Basi pale pale azma mwanamke isharudi sharia yake ya kifuani pale. Kashaondoa ile, kashamweka mwingine. Pia likimkorofisha tu lile la hapa halipo tena, linaondoka. Maana si kama linakaa kwa muda, ndo linataka kuchungwa kila wakati, na mchungaji ndo mwanamme. Akifanya mchezo limeondoka. Kwa hiyo mwanamke hata akiwa hafidhi Qurani anahifadhi vizuri sana, lakini asije akapata bwana akaolewa, akiolewa peleleza Qurani yote haipo. Unaweza ukashangaa wewe. Hususan apate bwana wenyewe anaitwa Mayo Sharobaro. Unakuja tahamaki kaacha Qurani, unashangaa mwanamke huyu alikuwa mzuri, mdarisishaji mzuri, anadarisisha wanawake, anatoa mawaidha kwa wanawake. Ndio hao hao unasikia wengine wanatoa mawaidha kwa wanawake wenzao, akisikia mume kaoa tena anaweza kusema tuwafanyie uzuri wanaume, tuwafanyeni hivi wanaume, wanaume wanatakiwa hivi, wakandwe, wafanywe hivi, wapakwe mafuta, sijui wafanywe hivi. Siku anapoambua mirati, we leo mambo yanakugeukia wewe, mumeo na habari kaoa. Anaitupa nikabu, anaivua nikabu, anaitupilia balini. Anaambia basi kumbuka hadithi. Sina cha hadithi, wanaume wakorofi na wajua mimi. Wewe si ndio ulikuwa ukitoa hadithi wewe? Wewe si ndio ulikuwa ukitoa hadithi na aya wewe? Kwamba waume watunzwe, wafanywe hivi, msibabaike wanaume zenu, waume zenu wakioa msibabaike. Wewe si ndio ulikuwa ukitoa mawaidha wewe? Arrijalu qawamuna ala nisa. Hivi ndio itavyokuwa, wanaume ndio viongozi kwa wanawake, kwa sababu ya maumbile yenu, mkitaka msitake, udhaifu uko hapo. Falyanzuru linsanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraib. Maji ambayo yanatoka kifuani kwa mama. Mwanamke yote maji yake yapo kifuani hapa, na hapa ndipo panapo moyo. Inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalbu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika kipande katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama, na hicho kipande cha nyama basi Kilivyo hicho. Kama kitatengenea basi ametengenea mwanadamu mzima, na kama kitaharibika hicho mwanadamu ameharibika. Elewa, huo ni moyo, sikwambii tena. Shari ya moyo iko hapa, na matamanio yamewekwa kwenye kifua, matamanio ya mwanamke. Ndio maana ikaelezwa kwamba yoyote, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume yote atakayemwendea mkewe bila ya kufanya mchezo, akacheza cheza naye kwanza, basi mambo hayo atakayokuja kuyafanya amemdhulumu mwanamke huyo, na huenda akampa athari kubwa sana, kwa sababu anatakiwa acheze cheze, ayateremshe yale maji mpaka yaje kunakohusika, kwa sababu yako kifuani. Sasa yanatakiwa yaje chini, yateremke chini. Kwa hivyo hakuna mpango wa kupigana pushi tu. Tumswalieni Bwana Mtume. Kwa hiyo lazima iwepo vikorombwezo, mtu awe mjuzi wa kupiga type, lazima awe mjuzi, awe anapeleka vizuri tape yake pa pa bila kukosea, pa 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 pa, hata kama kuna kiza ajue kwamba herufi fulani ipo pahala fulani na herufi fulani ipo pahala fulani, mpaka inapatikana barua kamili na chini inatiwa saini koko. Tumswalieni Bwana Mtume. Kama hakufanyii hilo mumeo, basi mwambie mume wangu unanidhulumu kwa sababu vitu vyangu mmeviko juu havijateremka chini. Si matusi, wakati mwingine lazima tuelimishane. Maji yangu yako juu, kwa hivyo natakiwa yateremke chini. Leo sisi maji visimani tunatia mashine, ndo kama hivyo unavyoona, kwa kuyavuta maji na tunayavuta ili yaje juu tuweze kutumia. Iweje wewe mwanamume leo unamtumilia mwanamke huyavuti maji yake, utatumia vipi maji? Utaona raha vipi wewe ukiyanywa hayo maji? Hayana tamu, ni maji ya kuvuta vuta tena kwa mbali tena. Matokeo yake mwanamke anapata athari katika sehemu za siri, kwa sababu kupata jitu jahili linapiga pushi tu. Hii ndio hali. Naona mambo hayo. Kwa hiyo lazima hapa pana somo maalumu. Mwanamke maji yake yapo kifuani ya matamanio, yapo kifuani, sawa? Sasa kama yapo kifuani, ndio maana mwanamke unakuta hata nguvu zake amejaliwa zile zilokuwa imara zaidi. Nguvu zake mwanamke ziko mbili. Mwanamke nguvu zake ziko kwenye mapaja, mwa mapajani, na vile vile nguvu zake nyingine zipo kifuani. Hata liwe baba la namna gani, mwanamke anaweza kumtuliza na akatulia. Ndio maana yake. Hata kama linabeba mizigo huko bandarini, huko linabeba huko mizigo bandarini, lakini mwanamume huyo atatulia kwa kitoto kidogo hicho mnachokisema nyie. Mradi ameshapata ukubwa wake tu, wallahi utaona ajabu. Bonge la babu linaitwa Bamsa, lakini mkewe mwembamba. Na wallahi hufika muda lile babu likawa halina maneno. Basi mimi ninavyokupenda wewe. Tuko pamoja eh? Sasa angalia shari zetu sisi wanaume ziko wapi? Kwa vile ndo shari za wanawake zipo kifuani, akipata jambo kalieka, asikie mke mwenzio ana hivi kashalieka hapa. Na hapa ndo panapo matamanio yao, na moyo upo hapa hapa. Na hata makafiri shari zao Mwenyezi Mungu alizizungumza ziko wapi? Hatari kubwa sana. Wama tukhfi suduruhum akbar, walioyaficha kwenye vifua vyao makubwa zaidi. Kwenye vifua vyao makafiri walioyaficha ni makubwa. Ndio maana mwanamume inakuwa yeye akipata kitu hana ile kukiendeleza kwenye moyo ye. Ni kwenye kifua ile akakaa nalo, na ukimwona mtu ana tabia hiyo basi hajajielewa yeye ni nani. Mwanamume anaweza akakuacha wewe mwanamke, halafu akaweza kukuuliza hali vizuri tu, wewe ndio ukaanza. Wakati mwingine akakwambia sasa kwa kizungu, ex wife, assalamu alaikum. Unawapenda huwajui? Aka wewe anakuuliza hali tu. Kumbe huja haijakwisha, unanitamani. Kwani kuulizana hali si jambo la kawaida?
Una yako rohoni, gagaziko limekukaa hapa. Tena inaweza kuambia mashoga zake hajitambui, juzi kanikuta eti ananiuliza hali, nimemnyamazia kimya, hajitambui. Lakini kumbe hali ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida katika kuulizana hali. Sio umeachana na mume tena ikawa wewe tena roho imekuganda. Anaweza mume akakukuta una shida akakusaidia, ambaye alikuwa mumeo, na wewe una shida unaweza kumwambia, lakini pasiwe na mkabala wa jambo la zinaa ama tendo la mapenzi ambayo kinyume na Mungu alivyoweka. Si vibaya kumwambia bwana, mpaka sasa hivi ni mkuu mwenzio, pengine mmezaliana, mshazaana, sawa, mmezaana, au hata kama hamkuzaana. Ala, wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu. Mlilala kitanda kimoja nyinyi, mmesahau? Mkala pahala pamoja, mmesahau? Sasa iwepo. Ndio maana ikaekwa eda. Eda maana yake nini? Bado kuirejesha ile ihsan uweze kukumbuka. Ndani ya eda mtu anaweza kukuletea chakula, kila kitu ukapika. Anatizama, huenda labda akarejea au roho zenu zikarejea, mkaweza kurejeana kama ni talaka ya kwanza au ya pili. Tena ya tatu bye bye tena. Huenda mkarejea. Sasa ina maana tena mtu anaanza kufuruka, ndio utamsikia mwanamke. Anaweza kuwa mtu yuko kwenye eda yako, anakuletea pesa. Sitaki pesa yako. Nenda kuna mapesa yako. Nani ana shida na pesa yako? Unafikiri watu wana shida na pesa? Ha ha. Nenda. Mwana wa kwenda. Usijijua eti anakuja hapa, shika pesa hii. Mnakataa haki zenu wakati mwingine wenyewe. Wenyewe mnakataa haki zenu kwa kuweka hayo matamanio yenu mkaweka hapa kifuani. Mnazikataa haki zenu. Sasa ili kubishana na hilo, mtihani wenu huo mmewekewa hapa kwenye kifua, ndio yalipo maji yenu, hususan matamanio, shahawa zipo hapo kwenye kifua. Ndio maana unakuta mwanamke anahifadhi nyimbo, wewe akiamua kuhifadhi nyimbo utakimbia wewe. Akikosha sufuria mbili, nyimbo 15. Nyingine japo kama hazijui tena. Mradi akae aimbe. Lakini ndo tunasema mwanamke huwa mara moja anabadilika, mara moja anabadilika. Na wengine wana tabia, wameolewa na watu wahuni huko, wasotaka jambo, kafundishwa uhuni mpaka umemkolea, anaolewa na mtu mwingine, hutaka tabia za kule azipeleke kwa kule. Tena anasema ndo nilivyozoea, kang'ang'ania, hataki kuacha kwa sababu kashaweka ndani ya roho yake. Unatakiwa mwanamke uwe shapu. Ukilizoea kama hili ni baya na ushasikia baya, shapu uliondoe. Sio mume wangu wa zamani kanifundisha hivi. Ndio iwe nini? Kwani huyo mume wako wa zamani imamu yeye? Alivyokufundisha ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu na Mtume? Si kweli. Sasa hapa tuangalie na wanaume sisi matamanio yetu tumewekewa kwenye mgongo. Kwenye mgongo wa taraibe huku mgongoni kwa baba huku ndio vinakotoka vitu huku, huku mgongoni huku. Na mgongo utautizama wewe, uangalie mgongo Umeanza hapa, uti wa mgongo umeanza hapa, umekuja hapa. Kwa kifupi mgongo uko hapa. Huu ndo mgongo. Mpaka ukamalizia hapa kwenye kiuno. Sawa? Ndio maana mwanamme katika habari ya matamanio, yeye si sana ile kwamba lazima iwe tena na yeye afanywe hivi. Yeye akikuona tu yeye tayari. Kwa sababu vitu vyake viko karibu, viko hapa mgongoni. Mgongoni ukiteremsha chini kidogo, sawa? Sawa? Ukiteremka kidogo tu mwembe njugu. Ukiteremka mwembe njugu uko tayari kwa alinatu. Kwa alinatu kwa Haji Tumbo hiyo hapo. Tuko pamoja? Kwa hivyo ndio maana mwanamume inakuwa si kazi kwake yeye.
Yeye kila wakati yuko saa 24, na kwa vile vimeonekana yeye vyake yeye viko karibu, ndio maana akaambiwa aoe wake wanne, kwa sababu vyake yeye viko karibu. Anaweza kamuona tu yule mwanamke vikamteremka tayari. Bibi yule mimi ananiua. Sasa kwa kuondoa lile Mwenyezi Mungu kaweka watu waoe. Basi tu vina ushawishi na wala hakuna lolote hapo. Basi tu ushawishi. Sasa ili kuweza kudhibiti haya mambo ambayo ya maumbile, Mwenyezi Mungu ndo akaweka kwamba mwanamume awe na wanne. Sasa wewe huna haja ya wanne kwa sababu kwanza viko juu vitu vyako, pamoja na kwamba unajiona wewe ndio unopata ladha zaidi, ama ndio unostarehe zaidi. Mwanamke ndio anostarehe zaidi kuliko mwanamume, kwa sababu vitu vitoke huku mpaka viende huko, raha ndogo hizo. Tumswalini Bwana Mtume. Unaweza ukapata kigugumizi. Hali namna hiyo. Matukio mengi tu yametokezea katika hali hiyo, lakini hawatuwashinda wanaume kwa kutokana na nguvu ya kasi ya hilo jambo, kwa sababu yeye yuko karibu zaidi, mgongoni tayari, kiuno hichi hapa na sehemu zenyewe ndio hizo hapa. Kwa hiyo ndio unamkuta mwanamume anaweza kuwa mara mbili tatu bado yuko mzuri kama hajafa nguvu, na mwanamke mpaka anasema anafanya mkono kama traffic, basi bana, ba mkubwa we, ba mkubwa basi we. Sawa, umekwenda sheli mafuta si utiliwe tu kabisa, mujibu wa pesa yako. Unaikiwa mkonga tu hivi, lita ngapi unataka twende tu, mpaka useme wewe basi, la sivyo pesa zitamaliza, kwa sababu ndani ya kisima vitu vimo. Tuko pamoja eh? Sasa Mwenyezi Mungu ana hikma nyingi sana, alafu makali yenu mnapunguzwa nyinyi wakati mwingine wakati wa kwenda hedhi. Kwa hivyo kwanza mnachelewa kupata ile hali yenyewe, na mkipata ndio maana inakuwa nzito. Halafu vile vile mnatulizwa kwenye suala zima la hedhi. Hedhi ina kazi zake nyingi, lakini mojawapo ni kutuliza ile kupata kipumziko na kurekebisha yale mambo yawe zaidi, kuondoa baadhi ya vitu. Yani mwanamke ile hedhi ni kujisafisha yeye mwenyewe, inaleta masafisho yale kwa kutokana na hali mbalimbali. Kuna mambo mengine yanakuja, huwezi kupata mtoto, inakuwa ni mambo ya starehe tu. Kama hayakuwa mtoto yawe nini? Hayawezi kukuletea maradhi, ndio inakuja inageuka inakuwa hedhi na mambo mengine, inakuwa namna hiyo. Na ile inakuja vile vile kuonyesha wewe ni mzima, wewe mwanamke ni mzima, na ikimalizia kuonyesha kwamba wewe muda wako umekwisha tena, ushakuwa tena umekwisha. Lakini si sababu kwamba imemalizika hedhi kwamba umekuwa mtu mzima huna hedhi ikawa ndiyo sababu labda eti huna matamanio. Si kweli, matamanio yako pale pale, imeondoka hedhi, matamanio yapo. Kwa hiyo usije ukajidai mie mkongwe sifai kuolewa, wakati mkongwe wenyewe hujatulia. Mkongwe gani wewe? Kwa hiyo turejee katika imani, tuweze kukubali suala zima, na wasisi wanaume tuwe waadilifu, na nyinyi wanawake muache masala mazima ya kukemea suala hili la kwamba Mwenyezi Mungu ameshatoa ruhusa juu ya aya hii. Na wallahi kama tunataka tupate neema Zanzibar hii, muachie wanaume wajifarague kwenye suala la kukuoeni nyie, kama Mungu hajakupeni baraka nyinyi wanawake, na sisi wanaume tukapata baraka. Kwanza zinaa itaondoka, umalaya utakuwa haupo, na vile vile watu watakaa katika standard nzuri, na mapenzi watu watakuwa nayo. Ni mfumo kamili wa kusimamisha dini kwa vizuri, kwa sababu anikahi nusu dini, ndoa ni nusu ya dini. Lakini leo hapa wengine wanasema leo hata sikuyapenda yale mawaidha hata kidogo, mimi hajaniingia hasa. Atamuuliza mzee, wewe amekuingia? Na mimi mwenzangu ndio, na mimi naona leo sote, kwa sababu ya yale matamanio yalikuwemo kifuani. Angalia vizuri, unaweza ukalichukia jambo Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairu lakum, huenda ukalichukia jambo lakini likawa lina kheri kwenu nyinyi. Mungu anasema huenda mkalichukia jambo lakini likawa lina kheri kwenu nyinyi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, na huenda mkalipenda jambo la kwamba wanaume wasioe, haiwezekani, ndio mie mie aziza. Wa huwa sharru lakum, na hilo jambo likawa shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi na sisi hatujui kitu. Tutakuwa tayari kutekeleza inshallah. Watoto zenu watakapokuja kuposwa na wanaume wenye wake wawili, watatu au mtoto wawe wanne, mtampeleka, maana nyinyi ndio mnoanza. Ana wake wangapi? Wanne. Tuseme watatu, maana yule mke huyo mwanao au wanne. Ana wangapi? Watatu. Na huyu mwanangu, maana unajumlisha. Na huyu mwanangu wanne. Hajenda kwa huko. Unajiapiza mwenyewe alafu ujisema waume hakuna. Unajiapiza mwenyewe. Na mtoto litakalomfika usije ukasema. Aidha anaweza kupata mimba ambazo sasa hivi tumetunga eti kuna mimba za utotoni. Mtoto hapati mimba bwana. Kabisa, msitudanganye hapo. Maana na maneno yao tuna matatizo ya mimba za utotoni, mtoto hapati mimba. Kabisa. Akipata mimba kisha kwa mtu mzima huyo. Kwa hiyo hiyo lazima iangaliwe. Ina maana anapokuja mume muadilifu, dini yake nzuri, tabia yake nzuri, ana wake watatu, basi mtoto wenu awe wanne. Ama we mwanamke umejua wewe utakuwa wanne, hapo ndo utakuwa mwadilifu. Na mume vile vile ana wake wa mmoja, ajue kwamba huyu ana hakiba ya wake watatu. Imetokezea anaona kwamba nitamudu uadilifu, basi ana haki ya kuongeza wake watatu wote, amalizie wawe wanne. Na aya imezungumza kwa waoaji hatua ya kwanza, basi lazima mtu aangalie vizuri hii aya inavyoanza, anaikuta imeanza na wake wawili. Tusiwe na ule ushamba wa ukoloni kwamba mtu akianza anaoa mke mmoja. Anaweza mtu akaoa adhuhuri mke mmoja na laasiri akaja akaoa mke mwingine kwa siku hiyo hiyo moja, na ikiwezekana, na zimepangwa ikawezekana umeanza adhuhuri mke mmoja, sawa, swala zitakuwa tano, lakini wake unaweza ukafanya wanne. Tuko pamoja? Mnaweza ukaona karaha na watu wakasema yeye umezidi tena. Na kuna baadhi ya mashehe wanaweza kupiga kelele, maana si mtindo mzuri, maana yake sijui nini nini, kijamii sijui kinini. Lakini kiharakati inakubalika. Adhuhuri mke mmoja, alasiri unaenda mke wa pili, magharibi mke wa tatu, isha unakwenda kumalizia mke wa nne. Takbir, Allahu akbar. Hiyo ndo hali. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, basi kwa hayo wale ambao wenye kupenda khairi washindane kwenye mambo ya khairi. Umeona wewe mumeo kaoa, zidisha vikorombwezo. Kama asili yako matendo mazuri, mume atakaa atakwenda hamu ya kwanza tu ile mapapara tu yale, halafu namuona wewe ndo awali, wewe ndo umekuja, mbona unamfanyia vile vitu mpaka wewe hubabaiki, umetulia kama dereva wa ndege, huna wasiwasi. Yeye anakwenda akarudi, anakwenda, mwisho unamsikia wewe ndo awali mwenyewe, wewe ndo awali bwana, nikuache wewe, mimi nitakwenda wapi? Kwa sababu vile vitu vyako hujavitupa. Lakini ukianza kuchanganyikiwa tena kwa kuwa mume kaoa tena, huna udi, unalala na watoto kama bata. Kuna watu kila mtu na chumba chake, akishaoa mume anamwambia kalale huko chumba chako kile, mimi nitalala huko. Nini umenikera, umeoa wewe? Kumbe ilikuwa akiingia kidogo, hebu njoo, naona hiyo shati haijakaa uzuri. Unazidisha vikorombwezo, si kawaida yako, lakini unazidisha vikorombwezo. Hiyo shati mbona haijakaa uzuri? Na akiondoka kidogo na unawahi kuchupia chupia kidogo, japo kama mfupi jichuchua kidogo, mpige busu. Tumsalie Bwana Mtume. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina haqa haqa warzuqna tibaa wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al.
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.